Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeahirisha kwa mwezi mmoja mikutano na maandamano ya amani ya kupinga walichodai kuwa umoja wa kupinga uongozi wa kidikteta UKUTA yaliyokuwa yamepangwa kufanyika kesho. Taarifa ya mwanahabari wetu Victoria Robert inafafanua.
Akitoa maamuzi ya kamati kuu ya Chadema, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amesema uamuzi huo umekuja mara baada ya kupokea wito wa viongozi wa dini nchini, ambapo uliwataka Chadema kusitisha kwa muda suala la UKUTA ili wao wapate muda wa kuweza kukutana na Rais Dr. John Pombe Magufuli ili kuweza kujadiliana suala hilo kwa mustakabali wa taifa. Mbowe amedai kuwa wao wameamua kusikiliza wito huo wa viongozi wa dini kwa maslahi mapana ya taifa, huku akidai kuwa wametoa mwezi mmoja tu, ila kama hakutakuwepo na mwafaka, wao wako tayari kufanya maandamano hayo hapo Oktoba 1 mwaka huu.
Na unapojenga national interest against the party interest, huwezi kusema sisi Chadema tumeng'ang'ania ni tarehe 1 tuliyotangaza lazima. Wenzako wanakuambia sawa, nyewe mmetangaza tarehe 1, sisi tunawaambia tupeni muda zaidi, huo muda wa kuongea na rais. Na sio rais pekee, rais ana wasaidizi, ana washauri, ana viongozi wenzake, wote hao ni makundi. Viongozi wa dini wamesema tutazungumza na Spika Ndugai kuhusiana na matatizo ya bunge. Ni initiative. Sisi tuking'ang'ania kukataa na kuendelea tu barabarani, basi kumbe tulikuwa tuna nia ya kuchafua taifa. Hatuna nia ya kuchafua taifa, tuna nia ya kulisaidia taifa, na ndiyo sababu tumechukua maamuzi haya kwa kuheshimu wenzetu na mamlaka ambayo wanayo.
Wakati huo huo, Mbowe amesema wabunge wote wa kambi ya upinzani bungeni wanatarajia kukutana Septemba 4 na 5 kujadiliana juu ya wito wa viongozi wa dini wa kuwataka kurudi kushiriki vikao vya bunge ambalo linatarajia kuanza hivi karibuni mjini Dodoma.
Lakini pamoja na yote, uamuzi wa kutoka bungeni haukuwa uamuzi wa Chadema pekee, ulikuwa uamuzi wa bunge wote wa UKAWA. Wote tunafahamu kipindi hiki wenzetu wa chama cha wananchi CUF walikuwa kwenye mchakato wao wa uchaguzi. Tumekubaliana kwamba tarehe 4 na tarehe 5 wabunge wote wa UKAWA tutakutana Dodoma kutafakari ushauri wa viongozi wa dini, ushauri wa kamati kuu au baraza kuu la vyama vyetu, kisha position exactly tunarudije bungeni tutaizungumza Dodoma siku ya Jumapili au Jumatatu.
Nikiripoti kutoka katika makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Victoria Roberts wa Channel 10.